Habari ya asubuhi, karibuni sana katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Bishop Mlawi. Kama wewe ni mgeni na kukaribisha, naomba ukuje na vitu mbili, kuwe na kitunguu saumu na ukuwe na maji. Asubuhi hii nataka niongee kuhusu kujitakaza. Kuna watu tumelemewa sana wakati tumetoka nyumbani masherehe, tukifika majijini basi mambo inakuwa mangumu zaidi. Ukifika kwa kutafuta hela mahali unatafutianga, kama wewe ni wa kuajiriwa, bosi anakuwa kisirani, wafanyikazi wenzako pia wanakuchukia. Sababu ni vile tu ulitoka nyumbani, walikupaka kimafi. Wanaanza na kusema vile umerembeka. Hiyo tu neno, power of spoken words, inaleta shida. Ukirudi unaona, tena kila mtu ananichukia na sijakosea yeyote. Hiyo ndio nataka tuongelele. Tunaomba njia ya kujitakaza. Naomba kama wewe ni mgeni, subscribe, view, share, comment, like na Mungu akubariki. Hii hapa ni kitunguu saumu. Naomba uchukue vidonge 7 za kitunguu saumu. Toa ngozi, tangu tayari zimeshatolewa ngozi. Ngozi yenyewe ndio hii hapa. Pia ngozi yenyewe sitaki uitupe, naomba uiweke kwa matumizi ya baadaye. Uweke vizuri mahali haijashika maji, maana hiyo ngozi ina faida yake, lakini kwa sasa hii tunatumia hizi vidonge. Naomba uzishike 7. Chukua maji, anza maombi yako. Hii ni mfano natoa. Ukipenda pia unaweza rudia hiyo. Nafanya vizuri, wengi nimewafanyia. Mwenyezi Mungu ninakuomba, maana wewe ni mwingi wa neema, uliyeweka siri ndani ya kitunguu saumu. Ina harufu tamu ya kupendeza, inanukia kutoka mbali. Harufu yake inavuta wakati inapokarangwa, inaweka chakula inakuwa tamu. Ninaomba hii harufu yake vile ilivyo tamu, naomba kujitakaza na mwili wangu upate harufu tamu kama ya kitunguu saumu. Nisafishwe kabisa na maji, niwe msafi. Naomba nipendwe na kila mtu kama kitunguu saumu. Naomba kupata harufu mzuri kama ya kitunguu saumu. Mwenyezi Mungu, naomba unibariki. Amen. Weka vitunguu saumu hizi 7 zote kwa maji. Funika mahali umeweka glasi yako. Funika na chochote. Hata ukichukua glasi ingine wekea hivi. Imefunikwa tayari. Ifunike kwa dakika kama 10 hivi. Kama utakuwa ina kifuniko yake basi ni vizuri zaidi. Funika dakika 10. Wacha iloweke kwa maji. Maji yenyewe sasa itakuwa imefuta kitunguu saumu. Usimgonga gonge, usimbonde. Iache ikiwa hivyo. Sababu hii si ya kupika, ni ya kujitakaza. Hii ni ya matibabu sasa. Mwenyezi Mungu aliweka siri kubwa sana kwa mimea, kwa miti. Kunayo ya kutibu ukikula, ukikunywa, ukioga, ya kutoa nuksi na mikosi. Ni ujuzi tunakosa ama uelewaji ama hekima, lakini kuna wale Mungu amewabariki kama mimi, akawapea kibali, akawapea hekima na uelewaji na ujuzi pia wa kuitumia hii na kuibadilisha inakuwa kitu kingine. Inahitaji manuizi peke yake na Mwenyezi Mungu kuingililia kuwa na hiyo kibali, na inafanya kazi, inafanya miracles. Ndio hivi sasa. Ipe dakika 10, dakika 10 zikisha, chukua maji yako na wia sura yako. Wacha iende chini. Kama una bafu yako ya kutumia mwenyewe bila kushare, na wia kwa bafu ikienda chini pale. Kama hauna, na wia kwa basin. Toa ukinena, nimetoa nuksi na mikosi. Mara ya pili nimetoa kisirani. Mara ya tatu nimetoa kimafi. Kimafi. Kunywa kwa mdomo. Siku ya kwanza suza mdomo yako, tema chini kwa basin ama kwa bafu mahali ama kwa sink yenye unatumia. Mara ya pili hivyo hivyo. Mara tatu. Umeosha sura mara tatu, osha mdomo mara tatu. Hiyo imebaki, chukua osha mwili yako. Hiyo ya mwili kuwa na hizo vidonge. Chukua hizo kidonge, hata kama ni moja, sungulia nayo hiyo mkono, achilia kwa hiyo basin. Sungulia nayo mkono mwenzake, achilia kwa hiyo basin. Sungulia kidonge ingine miguu, moja mguu hii, moja mguu hii, achilia hapo kwa basin. Zimebaki tatu. Chukua hizo tatu, sugua mwili, mwili yote, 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 yote. Achilia zianguke kwa basin. Kama ni kwa bafu, achilia kwa bafu.
Kama ni kwa choo, achilia kwa choo, zikiingia kwa shimo, umeflash uchafu. Alafu chukua maji safi, ng'arisha pale sasa. Nuks imekuondokea na umekuwa sawa. Mwenyewe usijipanguze hiyo maji, wacha tu kwa mwili peke yake itakauka. Kitambo umalize kutengeneza kachai, tumayai pale pale, itakuwa imekauka. Aya, jipake mafuta, tokelezea. Hakuna mtu kazini atakwambia kitu. Kila mtu atakuwa anakupenda. Wanakuonea kwa gate, wanakukaribisha. Bishop karibu, umepotea sana. Ulikuwaje nyumbani, kulikuwa vipi? Boss akikuona, kwa sababu mdomo umeosha, kumwaliza tu peke yake habari ya asubuhi, anafurahikiana sana. Na hakuna mtu atakuchukia. Hiyo ni njia moja ya kutoa nuks. Karibuni sana, asante sana. Tuonane baadaye kwa funzo la pili ya utakaso. Tunafanya utakaso hii wiki yote. Utakaso wa vitu tofauti tofauti. Karibuni.